Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ndugu zangu Waislamu, wa mimma yahsunu at-tanbih fi hadha al-maqam, katika masala ambayo ni mazuri kuyatanabahisha katika mahali hapa kufungamana na yale niliyoyataja ya Muharram, nitataja kitu kingine kufungamana na Muharram katika tahadhari, kwa sababu ni mwezi wa kwanza wa mwaka wa Kiislamu. Wapo watu ambao wanaandaa sherehe mbalimbali za kufurahi kwa kuwa ni mwaka mpya wa Kiislamu, kwa sababu hata makafiri wanashereheka, kwa nini na sisi tusifanye sherehe? Lakini pia wapo ambao wanajiandaa kushereheka mwishoni mwa mwaka wa Kiislamu pia, yani katika mwezi huu masiku kadhaa hapo mbele, na wao pia watafanya sherehe kwamba wameumaliza mwaka vizuri. Jambo hili halijathibiti katika mafunzo ya Uislamu, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na limekemewa na maulama mbalimbali katika vitabu vyao. Ukisoma utaona wanalikemea jambo hili. Al-Imamu Al-Allama Abu Shama rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Al-Ba'ith ala Inkari al-Bid'i wal Hawadith anasema, walam yathbut shay'un fi awwali laylatin fil Muharram, na hakujathibiti chochote kuhusiana na usiku wa mwanzo wa mwezi wa Al-Muharram, ule usiku wa kwanza kuamkia mwezi wa Muharram, maelekezo yoyote kutoka kwenye Qur'ani wala hadithi wala kutoka kwa as-salaf kwamba kuna jambo fulani la kufanya la kiibada. Wafattashtu fima nuqila min al-athari sahihan wa dha'ifa, na nimechunguza katika yale yaliyonukuliwa katika zile athari ambazo zimenukuliwa zilizo sahihi na dhaifu vile vile. Wa fil ahadithi almawdu'a, na katika hadithi za kutunga kumzulia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falam ara ahadan dhakara fiha shay'a, sijampata yoyote ametaja chochote kuhusiana na usiku huo kwamba kuna jambo fulani la kufanya. Kadhalika Sheikh Bakari Abu Zaid rahimahullahu ta'ala wa ghafara Allahu lah, na yeye pia anasema la yathbutu fi shar'i, hakujathibiti katika sheria shay'un, kitu chochote kile, min dhikrin au du'ain, haijathibiti dhikri yoyote wala dua yoyote katika sheria, fi awwal al-am, dua maalum na dhikri maalum katika mwanzo wa mwaka. Wa huwa awwalu yawmin, nayo anakusudia ni ule mchana wa mwanzo ule, au lailatun min Muharram, au ule usiku wake wa kuamkia Muharram. Waqad ahdatha an-nasu fi, na kwa hakika watu wamezua ndani yake, min ad-du'ai wadh-dhikri, wakazusha dua wakazusha dhikri, ma la dalila alayhi, lile ambalo hakuna dalili ndani yake. Wameizusha dhikri na dua ambayo hakuna ushahidi wowote ndani yake. Maandiko ya kisheria hayakubaliani na hayo, bali hayo yananukuliwa kwamba wameanzisha wale watu ambao kawaida yao huzua bid'a, Watu wanaotajwa kwamba wamezua bid'a ya maulid, mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale al-Fatimiyun, na hao hao al-Maqrizi rahimahullah anawataja kwamba hao hao ndio walikuwa na kawaida ya kufanya hizi sherehe mpaka katika mwezi wa al-Muharram kadhalika wakifanya hivyo. Yaqulu al-Maqrizi rahimahullahu ta'ala, wa kana lilkhulafai, alipowataja Fatimiyun akataja tena katika mambo walionayo akasema wa kana lilkhulafai i'tina'un bilailati awwal al-Muharram, na walikuwa hao makhalifa wa daula ya al-Fatimiyya wanapatiliza sana usiku wa mwanzo wa mwezi wa al-Muharram fi kulli am, katika kila mwaka walikuwa wanaupatiliza, liannaha awwalu layali as-sana, kwa sababu huo ndio usiku wa mwanzo katika nyusiku za mwaka mzima. Huo ndio usiku wa kwanza kabisa katika nyusiku za mwaka mzima. Wabtida'u awqatiha, na ndio mwanzo wa kuanza wakati wake. Kwa hiyo wao walikuwa wanafanya sherehe kama walivyokuwa na sherehe nyingine, ikiwemo sherehe ya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walioizua. Kwa hiyo na hili pia la kutolea tambihi na tahadhari kwamba Uislamu hauna mafundisho hayo, sherehe maalum za mwanzo wa mwaka au ima katika mchana wake au ule usiku wa kuamkia al-Muharram, kama wanavyofanya watu wa bid'a, watu mbalimbali wazushi na makundi ya al-bid'a. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.